Majadiliano hapa angalau kufahamu uwezo, ukuu na utukufu wa Mwenyezi Mungu ambaye wote kwa pamoja katika makabila yetu, dini zetu mbalimbali, koo zetu na mitindo na tabia zetu zote zote zinatuunganisha kutambua uwepo wa Mungu, maana sote tunafahamu mwisho wa siku tutarejea kwake, na ndio maana tunatenga muda huu mimi na wenzangu Emmanuel Makuliga mtumishi huyu, lakini pia yuko Elisha Ndalo ambaye tuko naye hapa pia kuhakikisha basi kazi inakwenda sawa. Na leo mtazamaji, ni kujuze tu, tutajadili kwa kina uwezo wa Mungu usiokuwa na mipaka, kwa maana ukuu wa Mungu. Watu wengi wanaweza kuwa wanajiuliza kama ukuu wa Mungu unaweza kuwa na mipaka au unaweza kuharibiwa na mipango ya shetani. Moja kati ya mjadala mpana sana tutaweza kufahamu kwa kina, na katika kulitazama hilo basi hapa niko na Simon Chemi. Huyu ni mchungaji kutoka katika kanisa la AIC Meko, liko hapa jijini Mwanza, Tanzania. Kwa wale wenyeji wa Mwanza wanafahamu hiyo Meko iliko barabara ya kwenda Buzuruga huko, kama unaenda Igoma au ule unapita Kiloleli, basi unaweza ukatokea eneo la shule pale unaitafuta Meko, na kanisa hili liko huko. Simon Chem tuko naye hapa. Karibu sana mchungaji.
Asante sana mtangazaji.
Nakushukuru sana kwa kuja.
Amina, asante sana.
Asante sana, nimefarijika sana kukuona.
Amina, hata mimi nimefarijika pia kukutana na wewe pia.
Asante sana.
Ndiyo, ndio.
Baba mchungaji, mimi niseme kabla sijaanza, kwa sababu mara zote tu hupenda sisi kujikabidhi kwa Mungu, kwa sababu uko hapa tungejikabidhi kwa Mungu angalau tuweze kupata maarifa kutoka kwake tunavyoanza mjadala wetu wa kuona uwezo wa Mungu usiokuwa na mipaka.
Ndiyo, ndio. Sawa sawa. Sawa sawa.
Karibu sana mchungaji.
Basi nafikiri sasa ni wakati mzuri tuweze kuomba, tuanze kipindi chetu na dua. Mwenyezi Mungu Baba wa mbingu na nchi, tunakushukuru tena kwa sababu ya uwezo wako. Tunaalika nguvu zako, na mtazamaji anapotazama kipindi hiki na kukisikiliza, Roho Mtakatifu umtembelee pale alipo. Haijalishi kwa nyumbani, haijalishi kwa kwenye gari, kwenye vyombo vya usafiri, haijalishi kwa ofisini, lakini neno lako hulituma siku zote. Ulitume sasa liweze kumfikia kila mmoja, ili katika kipindi hiki kinapokwenda kumalizika mwishoni na kufanya maombezi, hakika atajua nimekutana leo na Mungu. Anza nasi Bwana, na uwepo wako uwe pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen.
Amen. Asante sana mchungaji, tumejikabidhi sasa, tunaweza tukaendelea na mjadala tukiwa salama sasa.
Tuko salama mikononi mwa Bwana.
Tumepanda basi salama sasa.
Ndio, tuko mikononi mwa Bwana sasa. Ndio, ndio.
Naweza nikawa na swali la ujumla sana kabla sijaanza maswali madogo madogo. Ukuu wa Mungu una mipaka?
Ukuu wa Mungu hauna mpaka, kwa sababu ukisoma katika kile kitabu cha Ufunuo ile sura ya kwanza na ule mstari wa 8, anasema Mungu, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Kwa maneno hayo tu yanatuhakikishia kwamba Mungu hana mpaka katika ukuu wake. Kila kitu kinawezekana kwake. Ndio.
Kwa hiyo tunavyozungumza Mungu hana mipaka, kuna mtu anaweza kuingia kwenye mipaka ya Mungu. Kuna kitu Mungu anaweza kuharibiwa mipango yake na kitu chochote, au Mungu anaweza kuruhusu mipaka yake ikaingiliwa.
Wakati mwingine Mungu anaweza akaruhusu kwa muda, kama vile katika maandiko matakatifu kitabu cha Ayubu aliruhusu jambo fulani, kutoa mali zake zote na watoto wake. Hiyo ni sehemu ya kwanza, kupima ile imani kwamba huyu ni mtumishi wangu, ananitegemea, ananitumaini. Kwa hiyo anaweza akaruhusu, lakini wakati mwingine Mipaka ya Mungu inaweza ikasimama na kutulia ikiwa mtu tu amemwacha Mungu na kutegemea nguvu zingine. Mungu ananyamaza. Yaani ukiacha ule kumtegemea yeye, ukaanza kutafuta msaada pengine, basi Mungu ananyamaza, anatulia tu. Na akitulia, mtu mwingine anasema kwamba Mungu ameshindwa. Lakini pia mwanadamu anapokuwa na hitaji lake huwa na maombi. Hata wewe Mr. Nyando unaweza kuwa na maombi yako, ukawa unamlilia Mungu, lakini muda ukapita huoni majibu yake. Unaweza ukafikiri kwamba nafikiri Mungu ana mipaka yake. Lakini yako mambo matatu mwanadamu anapoomba kwa Mungu, yapo majibu matatu. Jibu la kwanza ni ndio. Ukiomba tu linakuja jibu la ndio. Ukiomba tu linakuja jibu la hapana. Ukiomba tu linakuja jibu la subiri. Haya matatu ni majibu ya Mungu. Sasa mwanadamu asipokuwa makini kuyaangalia haya, anaweza akafikiri kwamba Mungu ana mipaka yake. Mbona nimeomba sana lakini sioni majibu? Kumbe umeomba, Mungu akasema hapo hapana. Kwa mfano, nitoe mfano, umeenda kuchumbia ukakataliwa tu. Unaweza kufikiri kwamba nafikiri Mungu hapa hana uwezo. Unaweza ukaenda kwenye interview usichaguliwe, lakini una CV zote tena zinakuuza vizuri. Kwa hiyo haya majibu matatu mwanadamu anatakiwa yaelewe. Jibu la ndio, jibu la hapana, jibu la subiri.
Na jibu la subiri.
Sasa wengi wanategemea ile jibu la ndio pale pale. Lakini kuna jibu la subiri. Mungu anakutengenezea kitu kizuri. Na kwa kifupi tu kabisa kwamba Mungu ni Alfa na Omega. Hana mwanzo wala hana mwisho. Na swali ndio uliuliza, kuna mtu mwingine aliliuliza kwenye Biblia. Ngoja nikuonyeshe hapa. Huyu hapa umeuliza vizuri. Aliuliza huyu hapa mtu anaitwa Yeremia. Aliulizwa hivi na Mungu. Yeremia 32 ndio ule mstari wa 26 na wa 27. Yeremia alimuuliza Mungu kama ulivyouliza. Ndipo neno la Bwana lilimjia Yeremia kusema, tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Hili swala Mr. Nyanda ni kama wewe ndio ulivyouliza. Sasa huyu ni Mungu alikuwa anamuuliza Yeremia. Yeremia ni miongoni mwa manabii wakubwa. Maana katika Agano la Kale tuna manabii wakubwa na tuna manabii wadogo. Labda baadaye utauliza kwamba kwa nini kuna tofauti hiyo.
Manabii tofauti hiyo.
Basi utauliza baadaye, ngoja nimalizie.
Malizia hiyo.
Sasa huyu Yeremia alitokewa na Mungu. Maana zamani za katika Agano la Kale Mungu alikuwa na tabia ya kukutana na watu kwa ndoto, kwa maono. At least maono na ndoto ni vitu kama vinashahabiana. Ndoto mtu amelala, lakini maono anaweza akakujia kama ulivyokaa hivyo. Ukaona kama ka screen kanapita. Sasa aliulizwa na Mungu hili swala ambalo nimesema kwa nimeuliza kwamba je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Sasa Yeremia ukisoma ile mstari inayofuatia, kwa sababu anajua ule ukuu wa Mungu, anajua ule uwezo wake, alinyamaza. Aliponyamaza, Mungu akaona kwamba nafikiri amehakikisha kwamba uwezo wangu mkubwa. Ndipo katika Yeremia 33 anampa jibu. Sasa nyamaza. Anamwambia hivi, Yeremia 33 ule mstari wa 3 anamwambia, anasema hivi, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyojua. Aliponyamaza tu alijua kwamba sasa huyu si ni Mungu, ananiuliza hili kweli. Akanyamaza tu. Maana kunyamaza nalo ni jibu pia. Kwa hiyo kwa kifupi tu Bwana Nyanda ni kwamba ukuu wa Mungu una uwezo usio na mipaka.
Maelezo mazuri sana. Maridhawa haya, maelezo mazuri sana. Na hakuna mashaka kwamba mchungaji anasema kwamba kuna wakati ambapo Mungu ana uwezo wa kuruhusu. Nakumbuka mchungaji wakati anasema Alfa na Omega, ni kwamba pia Mungu anajibu kwa wakati.
Ndio.
Achelewi wala hawai, anajibu kwa wakati.
Ndio.
Asante sana. Na unaweza Shiriki matangazo haya pia na wewe utoe maswali yako kwa nambari ambayo inaonekana hapo katika skrini yako, ili kazi iwe nzuri ya kuendelea kuuliza maswali kwa mchungaji Simon Chem ambaye ni kutoka katika kanisa la AIC Meko. Tuko naye hapa mpaka saa 3 kamili. Mimi naitwa Alois Nyanda, nitakuwa hapa nani kuongoza mjadala huu, lakini pia ninyi ni sehemu ya majadiliano yetu. Tuko live pia kwenye YouTube. Unaweza kutuma maoni yako kote huko, mimi nitakuja kuyasoma baadaye kidogo, kuuliza maswali ambayo mimi nitayawakilisha hapa kama mtakuwa mmeyatuma. Kuna mazingira ambayo mchungaji anaweza watu wakayauliza sana.
Ndio.
Kwa sababu tunasema uwezo wa Mungu usiokuwa na mipaka. Watumishi wa Mungu, manabii wa Mungu wamekuwa wakati mwingine shetani akiingia katika mipaka yao hivi, wakati mwingine wakati anakwenda kumjaribu Ayubu kule, nadhani kuna neno aliambiwa shetani na Mungu, nenda kamjaribu lakini usifanye hiki. Alipewa kama sharti hivi.
Kama sharti.
Sasa mtu anaweza kujiuliza kwa nini shetani aende kumjaribu huyu na Mungu ampe masharti hivi? Kuna wasiwasi hapa. Karibu sana mchungaji. Inaweza kuwa ni swali limeeleweka nadhani.
Ndio. Limeeleweka.
Karibu sana.
Sawa. Shetani siku zote huweza kutushtaki kwa Mungu kila wakati.
Ana uwezo huo.
Kwa kutushtaki. Na shetani kama alivyokwenda kumjaribu Ayubu, alikuwa anazunguka zunguka. Unajua shetani hana makao. Yaani katika Biblia ni mzururaji.
Mzurulaji.
Sasa alikutana katika mipaka, wanasema ile mnaita 18 ile, sijui mnahitaji 18 ile.
Kwenye 18.
Akakutana naye. Akamwambia unatoka wapi? Lakini jibu lake akadhihirisha kwamba anatoka kuzunguka zunguka, ina maana anazurura zurura, hana makao
Anatafuta sehemu ya kujihifadhi.
ya kujihifadhi. Ndipo akaambiwa umemwona mtumishi wangu huko Ayubu? Jibu alilojibu akasema nimemwona. Mungu akamwambia ni mkamilifu sana Ayubu. Ni kwa sababu unaona sasa mashtaka yake ni kwa sababu wewe umemzingira, umembariki. Hebu jaribu basi angalau kutoa sehemu ya mali zake uone.
Uone.
Mungu kwa sababu ya ukamilifu wake anavyomfahamu Ayubu na anavyowafahamu watumishi wake, akamwambia nenda, lakini usiguse uhai wake. Kwa maana hiyo, wakati mwingine shetani hutushtaki. Anapotushtaki, tunaposhtakiwa, kitu ambacho kilikuwa stahili yetu kinasimamishwa kwa muda, ili ionekane kwamba Mr. Nyanda hapa anatafuta kwa bidii kile ambacho kimestopishwa. Sasa hiyo ndio maana yake. Lakini ukuu wa Mungu unabakia uko pale pale, hauondoki,
Hayumbishwi.
yani hayumbishwi. Na akiona kwamba huyu mtu ameteteleka, halafu baadaye akarudi, anarejesha. Kwenye Biblia tunamsoma mtu anaitwa Samsoni. Alikuwa na maguvu, walikuwa anamfunga, yani akiachia hivi minyororo inakuwa kama uzi. Lakini kuna kipindi huyu mwanadamu kiumbe huyu alijichanganya. Alipojichanganya tu uwepo wa Mungu ukatoka. Na ulipotoka kabaki kama mwanadamu na nguvu za Mungu zimetoka. Walimkamata wakamtoboa na macho, lakini nguvu za Mungu ziko pale pale. Alipogundua huyu Samson aliomba toba. Alipoomba toba, Mungu akarejesha tena, nguvu zake ziko pale pale. Kwa hiyo ukuu na uwezo wa Mungu uko pale pale, haupungui, ila mwanadamu anaweza akaupunguza mwenyewe akijichanganya.
Kwa hiyo Mungu anaweza kwa hiyo kwa lugha nyingine Mungu ni mwanademokrasia mzuri sana. Anakuruhusu wewe ufanye unachodhani kiko sahihi.
Ndio.
Lakini ukiamua kumfuata uamue wewe.
Ndio.
Hakushurutishi.
Hakushurutishi.
Hakuletei bakora kwamba lazima uje kwangu. Kama ambavyo kwenye Biblia inaonyesha wazi kwamba aliwapa watu uhuru, fanya unachoona kiko sahihi kwako.
Unachoona. Ndio.
Hiyo haiondoshi. Tunapimaje sasa? Biblia inasemaje kwenye kupima huu ukuu wa Mungu?
Kwenye kupima ukuu wa Mungu kwanza tunaangalia kwenye ule uumbaji.
Ukiangalia kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza mpaka ile ya pili, unaona jinsi Mungu kuwa Mungu ulivyofanyika. Aliviumba vitu vyote, na kila kulipo kucha alisema kila kitu ni chema. Kila inapofuatia siku nyingine kila kitu ni chema. Kwa hiyo hapo ukuu wa Mungu tunauona katika pale mwanzo. Aliumba kila kitu akamaliza. Na kwa sababu hiyo sasa aliumba akamaliza, ukuu wa Mungu unabakia pale pale. Lakini leo watumishi wa Mungu baadhi yetu tumejichanganya na kusababisha kuona kwamba ule ukuu wa Mungu ni kama hauna nguvu.
Kwa nini unasema hivyo mchungaji?
Sasa tumeambiwa ombeni nanyi mtapewa. Sawa sawa, eti tafuteni nanyi mtaona.
Bisheni funguliwa.
Bisheni nanyi mtafunguliwa. Sasa kama mimi mtumishi wa Mungu ninajua kabisa kwamba Mungu ana ukuu, Mungu ana uwezo, Mungu ana mamlaka. Leo nikiongeza kitu cha mbadala kuongezea uwezo wa Mungu, inaonekana kama Mungu amepungukiwa nguvu. Na ndio maana hapo sasa watu wanachanganyika ambao wenye imani ndogo. Sasa kama naweza nikaomba Mungu, nikaomba kwa Mungu moja kwa moja, sina sababu ya kuongezea kitu mbadala. Kwa mfano, nimeomba alafu nikaongeza kitu kingine nikasema lakini hiki kinaweza kikaongeza nguvu ya Mungu. Hapana, huo ni uganga wa kienyeji. Kwa mfano nieleze tu kwamba umempa nyanda, umemwombea nyanda, lakini ukamwambia chukua na maji haya nyunyizia kwenye chumba cha kwenye ofisi yako. Hapo naonyesha kwamba ukuu wa Mungu una mpaka yake. Unamwambia haya, nikikupa mafuta haya ukiyapaka na yani kila kitu kitakwenda vizuri. Hapo unaonyesha ukuu wa Mungu una mipaka yake. Sasa hivi kuna hivyo vitu vimeenea katika dunia nzima, sio Mwanza tu, karibu dunia nzima.
Nakumbuka Afrika ya Kati kule mchungaji mmoja akamwombea mtu akasema amekufa.
Ndio.
Baadaye yule mtu nadhani dhamira ilikuja kumsuta, akasema mimi niliigiza.
Akasema niliigiza.
Alijitokeza akasema nadhani nafsi yake
Ndio. Iligoma.
iligoma kuongea uongo.
Ndio.
Na alipima nadhani.
Sasa ndio hiyo sasa kwamba unaongeza vitu mbadala, lakini wewe ni mtumishi wa Mungu. Basi wale wanaokutazama hawamuoni Mungu katika sura ya uwezo na ukuu wake, bali wanaanza kuona nguvu ya vitu ambavyo vimeumbwa na yeye. Sasa vitu haviwezi kumsaidia Mungu. Lakini kama sisi watumishi wa Mungu, yani tungesimama na neno la Mungu, tukasoma na maandiko, tukafanya kama ambavyo yeye ametuagiza, watu wanapokea na watakaa na imani ya Mungu. Lakini sasa tunakuwa kama waganga kienyeji pia. Hasa kama unaongeza na vitu mbadala, sasa inakosa maana. Lakini kwa Mungu unabakia pale pale na uwezo wake.
Lakini Mungu aliona, nadhani wakati fulani alisema watakuja manabii wa uongo.
Ndio nimezungumza.
Aliona.
Aliona, maana Mungu alipokuwa anaumba alijua mwanadamu siku zote huyu naye muumba huyu kiumbe huyu anaweza kuwa na madhaifu.
Aliona.
Sasa anapokuwa na madhaifu na madhaifu anapotaka kujipatia labda shughuli za kiuchumi, lazima atumie uongo. Alijua kama kuna kipindi tu atakuja watu wengine sio watumishi wanajiingiza. Unajua kuna watumishi wanajiingiza. Mtu akikuona mtangazaji hapa Nyanda jinsi ambavyo anaongoza vipindi na kadhalika, unahoji watu mbalimbali wa dini, wa kisiasa, anaweza katamani kazi hiyo. Akaja akaona kumbe huku nimekuja kule sio eneo langu sahihi. Kwa hiyo tunatakiwa tukiwa kwenye position ambayo Mungu ametupa tuifanye na kumtegemea yeye peke yake. Tusitafute mbadala na nyongeza.
Me ukizungumza kuna kusubiri, pointi tatu nzuri sana. Kuna kusubiri, kuna hapana na kuna kukubaliwa.
Ndio. Ndio.
Wakati ule kwamba anaweza akakubalia.
Ndio.
Na hata katika hadithi za kwenye Biblia ukisoma kile kisa cha Waisraeli kwenye ule Yeriko, ule ukuta Yeriko, ule ukuta wa Yeriko ule, ukuta wa Yeriko ule, wakazunguka ndani ya siku 7 wale watu.
Ukuta wa Yeriko. Hapo sasa ndio. Walipoambiwa wazunguke.
Lakini siku ya kwanza hakuanguka ule ukuta.
Lakini waliambiwa kulikuwa na maelekezo kwamba wazunguke tu waseme kitu. Lakini ile mara ya saba wapige kelele. Kulikuwa na maelekezo ya Mungu.
Tarumbeta zikapigwa pale.
Zipigwe tarumbeta na viruzi, kelele, shangwe.
Tarumbeta. Kuambia kwamba upo.
Utukufu wa Mungu kwamba upo, tumetimiza maelekezo yako.
Maana yake kwenye hiyo somo lako la kusubiri, Kama ule wakati wa Wall of Jericho, ukuta wa Yeriko ule, Waisraeli wakati wanazunguka, siku ya kwanza walivyozunguka, kuna watu pengine wangekata tamaa kwamba sasa mbona uanguki, kwa sababu mu ndani umejengwa mji unaomuudhi Mwenyezi Mungu, labda kuna matendo yanafanyika na muudhi Mwenyezi Mungu.
Ndio. Ehe. Wanazunguka. Ehe. Ehe.
Kwa hiyo ndani ya siku 7 wakapata majibu.
Ndio. Wakapata majibu.
Kwa hiyo maana yake wangekuwa ni watu wa kwamba kutaka matokeo siku hiyo hiyo, wangeona ukuu wa Mungu na mipaka.
Ehe. Kuna mipaka. Lakini kilichokuwa kinatakiwa pale kufuata maelekezo. Unajua usipofuata maelekezo kwa Mungu pia utaona kama ukuu wa Mungu haupo. Maana waliambiwa wazunguke mara ya kwanza na ile mara ya pili wasiseme kitu chochote
Wana wa Israeli.
wana Israeli. Lakini ile mara saba kulikuwa na maelekezo kwamba sasa ile mara saba pigeni shangwe na vigelegele na tarumbeta.
Matarumbeta.
Wakafanya hivyo na kweli Mungu akajitukuza. Wakasema huyu ndio Mungu, huyu ndiye Bwana, Alfa na Omega, anayejibu maombi kwa wakati wake. Unajua Mungu anajibu kila kitu, anatenda kila kitu kwa wakati wake.
Wow. Ashurutishwi.
Hashurutishi. Hashurutishi.
Mchungaji Simon. Unanifurahisha sana.
Amina, amina.
Unaweza kushiriki haya, Makuliga najua ataniletea hapa kwa ajili ya maoni ya wananchi wengi, najua atakuwa anaendelea kutuma maoni yao kwa nambari ambayo inaonekana kwenye screen yako. Ulize maswali ambayo wewe unaona. Mchungaji Simon Chem kutoka AIC Meko tuko naye hapa na watu wengine wanauliza mengi. Yesu alivyokuwa msalabani akaita mara ya kwanza, mara ya pili, akasema naikabidhi roho yangu mikononi mwako. Lakini alisikika anasema, Mungu mbona umeniacha? Mchungaji anasemaje? Hioni huko kwamba Mungu aliamua kumwacha apambane mwenyewe? Anauliza hilo swali kwamba ilifika afika Yesu amesulubiwa, akafika msalabani akaanza kuita yewe yewe, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Anauliza hilo swali pale msalabani. Mbona mmeniacha?
Baadaye akasema sasa mbona Mungu haji?
Mbona haji uko mkononi mwako?
Basi naikabidhi roho yangu mikononi mwako.
Ameuliza vizuri huyo mtazamaji na msikilizaji.
Kwa hiyo anajaribu kupima ule ukuu wa Mungu.
Ni kweli anajaribu kupima ule kuwa Mungu.
Kwa nini Mungu hakuja ghafla pale wakati Yesu anamuita?
Ndio.
Karibu sana.
Lakini kusudi la Yesu kuja hapa duniani ilikuwa ni kuwaokoa wanadamu na dhambi zao. Na ili awaokoe wanadamu na dhambi zao afanyike dhabihu. Maana hapo zamani kwanza kale kabla hajaja yeye, manabii walikuwa wanafanya dhabihu. Walikuwa wanaingia, kulikuwa na sehemu mbili zinaitwa, kulikuwa na sehemu patakatifu pale pa kawaida na patakatifu pa patakatifu. Lakini kulikuwa na eneo lingine la nje, hilo ni la mataifa. Sasa patakatifu ni pa wote, lakini patakatifu pa patakatifu aliingia kuhani mkuu mara moja kwa mwaka. Sasa Yesu alipokuja alivaa mwili wa kibinadamu. Hakuja kama Mungu.
Na huo ndio uwezo wa Mungu unaojionyesha.
Ehe. Anajionyesha. Angekuja kama Mungu, watu wangemkimbia. Watu wangemkimbia. Lakini alifanyika mwanadamu. Sasa ukifanyika mwanadamu ina maana kwamba yale yanayompasa mwanadamu ni yale yale. Kwa hiyo ndio maana Yesu akiwa pale msalabani anafanyika dhabihu kama mwana kondoo wa Mungu asichukue dhambi za ulimwengu. Kuna kipindi sasa ili kusudi la Mungu likamilike. Mungu aliona kabisa kwamba nikiendelea kuwa na huyu Yesu pale msalabani halitakamilika lile kusudi la kuwakomboa wanadamu na dhambi zao. Na ndio maana sasa kuna kipindi alijitenga kidogo ili litimie lile kusudi la kuwakomboa wanadamu na dhambi zao. Sasa alipojitenga kidogo, Yesu akabaki kama mwanadamu katika mwili kama wa kwangu na wa kwako Mr. Nyanda. Akahisi maumivu. Ndipo maana alisema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Alihisi maumivu, lakini Mungu alikuwa amesimama pembeni anamwangalia ili kusudi ambalo linakusudika kufanyika likamilike. Na ndio maana aliposema, Bwana, mikononi mwangu naiweka roho yangu. Hilo ni somo lingine Bwana Nyanda, nafikiri tutakuja kuzungumza habari.
Nitakuja kulijadili hapa sasa.
Je, kuna ufufuo wa wafu? Nafikiri uje uandike hiyo sehemu fulani. Tutakuja kuzungumza, je, kuna ufufuo wa wafu?
Kwa sababu ni mjadala mzuri sana. Nimekuta sehemu siku moja, unajua sisi tukitoka hapa unakutana na watu mitaani huko, mnakaa kidogo mnazungumza.
Ndio. Ehe.
Siku moja nikakuta mjadala huu wakisema kwamba kweli kuna, hasa wakitumia kile kipengele atakuja tena kuwafufua wazima na wafu.
Ehe. Ehe. Off.
Ufufuo upo kweli, upo.
Po. Ehe.
Mjadala mzuri sana, nitauweka hapa, nitamshawishi Makuliga tuweke hapa.
Ehe. Na ndio maana tunasema kwamba Wayahudi hawajamuua Yesu. Walichoshiriki ni kumtesa.
Yaani kumsurubu tu. Lakini hawajamuua. So umeona, umesema ile point kwamba akasema huyo mtazamaji amesema, Bwana, roho yangu naiweka mikononi mwako.
Lakini
Kwa hiyo maana yake kwamba ile roho alikabidhi mikononi mwa Mungu, wakabaki na mwili. Kwa hiyo hawajamuua.
Lakini si walifanya hukumu.
Hukumu ndio wamefanya, lakini kila kitu wamefanya.
Kina Herode na mwenzake wakati wanabishana bishana.
Maana wangemmaliza kila kitu asingefufuka. Lakini ndio maana akasema mikononi mwangu naiweka roho yangu kwako. Ina maana alikuwa anamkabidhi mwenye roho zote. Maana mwili huu ni wa udongo, lakini roho inatoka kwa Baba, na ndio maana naikabidhi.
Huo mjadala huu ninashawishika kusema tutaujadili. Je, kuna ufufuo
Fuo wa wafu.
wa wafu? Wafu manake nini?
Nafikiri hiyo mada ni sawa kabisa.
Hiyo tutakuja kuijadili. Anasema mimi na anasema nini maoni ya kumuongoza mtu sala ya toba? Huyu anajibu kusema hivyo. Nyanda, inakuwaje mchungaji akitaka kununua gari anachangiwa, ila muumini akitaka gari aombewe? Niko Simiyu. Haya, mwingine anasema Mungu awabariki kwa namna ya maneno hapo Star TV. Mungu alipowaambia wazunguke ule ukuta aliongea na nani na ni kwa njia gani? Anasema hivyo. Mwingine anasema samahani mchungaji, eti Yesu alivyokuwa wakati anataka kukata roho kuna maneno aliyataja, alikuwa anataja maneno gani? Ukuu wa Mungu hauna mipaka, na mchungaji kaeleza vizuri sana kuhusiana na Alfa na Omega. Yeye ni mwanzo na yeye ndiye mwisho, aliyeumba ardhi na mbingu. Kwa hiyo yeye anasema hana mipaka. Mwingine anasema mchungaji ananifurahisha kwa mtazamo wake anauleta katika ulimwengu wa sasa na kuonyesha kwamba yako mambo yakifanywa na wachungaji hayako sawa, bali utukufu wa Mungu baki kuwa hapo. Mfano, unamwombea mtu na kumwambia ongeza na ilizi. Yaani maana yake unakuwa na mashaka na uwezo wa Mungu.
Mashaka haya.
Anasema naitwa Sebastian Mirambo kutoka Sumbawanga. Asante baba mchungaji kwa mafundisho mazuri. Swali langu ni kwamba wachungaji wote wana uwezo wa Mungu? Kwa sababu baadhi yenu mmekuwa yeye akatumia neno uchafu. Asante sana. Anasema Shimba kutoka Ilemela, Ilemi Mbeya. Mungu awabariki. Ni kweli kabisa Mungu hana mipaka. Huyu anaitwa John Kibona Nkomologo, anasema Nkomologolo au ni nini? Alikuwa anasema ni Komologolo au ni Nkolomogolo. Haya, huyu naona umeunganisha maneno yako. Anasema naona utume ujumbe wako tena upya, naona umeunganisha sana maneno. Mungu awabariki hapo studio. Mimi White Shop kutoka Matumbi anasema ukuu wa Mungu hauna mipaka na uwezo wake haupimiki. Aya, anasema aliyependa ahadi aliyepanda. Mimi naona Yesu alikufa ili kuokoa wanadamu, lakini baada ya kufa aliomba akasema, wasamehe kwa kuwa hawajui walitendalo. Ina maana Yesu yeye alikuwa na imani nzuri. Anasema kujua ukuu wa Mungu ni lazima uwe na imani isiyotetereka kama aliyokuwa nayo Ayubu. Mchungaji atakubaliana na mimi katika hilo. Anasema Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni mtumishi wa Mungu, nimependa neno lake. Mimi nipo Dar es Salaam. Hongereni sana, mada nzuri. Nauliza ni nini siri ya maombi na mbinu zake? Anasema hivyo. Mimi natoka Tanga. Askofu anasema mchungaji ameita askofu, mchungaji atuweke wazi, mafuta ni kama dawa, useme kwa uwezo wa Mungu utapona. Haya, mwingine anasema jina la Baraka Thomas kutoka Rorya Utegei, kwa nini Yesu alipokuwa msalabani alisema tusimlilie? Haya, anasema unawezaje kutambua ukuu wa Mungu ukifanyiwa nini? Maana hilo ni somo na hitaji muhimu la kujua Mungu akifanya nini ndio unajua uwezo wake. Karibu sana mchungaji. Maoni ni ya watu wengi sana.
Maoni ni ya watu wengi.
Ndio, karibu sana.
Nafikiri wanajaribu kuunga tu maswali ili kusudi kujalizia zile sehemu.
Wanauliza uliza maswali tofauti tofauti. Kwa kabla hili labda nikukumbushe tu.
Lakini
Mmoja anasema Yesu alipokuwa msalabani alisema msinililie. Maana yake nini? Imani yake ilikuwa kubwa sana. Kwa nini tusisononeke juu ya kifo? Kuna siku moja wakati wa msiba wa hayati Rais Magufuli hapa, nilikuja na shekhe wa mkoa pamoja na mchungaji hapa wa kanisa la EAGT. Nikamuuliza swala kwamba kwa nini kifo hakizoeleki? Kwa nini mtu akifa tunalia? Yesu kule anasema msinililie, msinililie.
Sisi huku akifa Alois Nyanda leo watu wanalia, wanasikitika. Akifa Makuliga tunalia, mchungaji ukifa tunalia. Yesu akawaambia msinililie. Sasa huyu mtazamaji anataka ufafanuzi katika hilo. Karibu sana mchungaji.
Sawa. Yesu akiwa anasulubishwa, kulikuwa na watu pale kwenye eneo lile la Goligota, au wanasema fuvu la kichwa. Yani kulikuwa, yani kale kakilima kalikuwa na sura kama ya kichwa cha mtu, na ndio maana inaitwa fuvu la kichwa au Kalvari. Sasa akiwa pale Kalvari, tena kabla hajasulubishwa alikuwa bado tu amebeba ule msalaba. Hayuko pale msalabani, alikuwa na ule msalaba amebeba. Sasa akina mama walikuwa wanalia. Ni desturi ya kina mama, haijalishi kabila wala taifa kulia. Wamama inaonekana kama ndio wana huzuni sana, kwa sababu wanatazama wanavyombeba mtoto tumboni, anakaa ndani ya miezi 9. Sasa ndio maana akina mama ni wepesi wa kulia, lakini kulia pia ni dawa pia. Na ndio maana kwenye msiba huwa hatusemi umzuie mtu kulia, mwache alie ili kila kitu kilicho ndani yake kiondoke. Ukimzuia utaleta maumivu mengine ndani. Sasa Yesu alikuwa anawaambia msinilie mimi. Maana aliwaambia hivyo, alikuwa na maana kwamba hawajui ambalo sasa yeye anakwenda kufanya. Na ndio maana aliwaambia hivyo, msinilie mimi. Lakini wangejua kwamba anakwenda kukamilisha ukombozi wasingelia. Na ndio maana akawapa tena neno kwamba msinilie mimi. Maneno mafupi tu. Hapakuwa na muda wa kuyaeleza zaidi. Maana yake ni kwamba hawakujua wale walikuwa wanalia kwamba anakwenda kukamilisha swala la ukombozi kama alivyokuwa ametumwa. Hakuja kufanya biashara duniani, alikuja kwa swala moja tu, kuokoa watu na dhambi zao. Ndio maana aliwaambia hivyo, msinilie mimi.
Somo zuri sana hili.
Ndio.
Akina mama umenikumbusha hiyo. Akina mama akiwa analia.
Ndio.
Vipo visa vingi sana kwenye Biblia akina mama akilia Mungu alikuwa anatenda mara moja. Wakati wa ni wiki Jumapili iliyopita tulikuwa tunaongelea kisa cha Dorcas.
Dorcas.
Wakati wale wakina mama wajane.
Wanamuonyesha na majoho na vitu alivyokuwa anatengeneza. Sawa kabisa.
Kwa hiyo wakalia, Petro akatumwa akaenda pale. Mungu alimfufua Dorcas baadaye. Kwa hiyo wakina mama nafikiri wana nguvu wakilia.
Ndio.
Mungu anasikiliza. Kuna mwingine aliendelea, aliuliza swali hapa kuhusiana na unapimaje sasa Mungu akikufanyia nini ndio unaweza kupima uwezo wa Mungu. Yaani kikitokea kitu gani ndio unajua kwa kweli huyu ndio Mungu. Kwa sababu mchungaji, mwanzoni wakati unaanza hapa umezungumza shetani hana makazi, ni mzurulaji.
Mzurulaji.
Na bahati mbaya sana shetani ni yule yule. Yeye ana tabia ya kuja kwa mapigo tofauti tofauti tu. Ana njia zake tu.
Ndio.
Ana mapigo tofauti tofauti tu, lakini yeye ni yule yule.
Sawa. Ni yule yule.
Anaweza akaja akavaa nguo nyeupe, nyeusi, nyekundu, amependeza, anaweza kukuletea hata gari wakati mwingine kwamba hii ni mali yako bana.
Mali yako.
Usiposhtuka unajua huyu Mungu. Kwa sababu anaweza kukuletea mali. Kwa hiyo ana mapigo yake, lakini ni yule yule, anakuja kwa njia tofauti. Sasa unajuaje uwezo wa Mungu kwamba huyu ni Mungu kabisa, huu ni uwezo wa Mungu na huyu sio Mungu, huyu ni shetani, ila naona anataka kunidanganya danganya kwa mali tamtamu hapa. Mtazamaji anauliza unapimaje sasa huu ni uwezo wa Mungu, hauna mipaka? Huyu ni shetani naye anataka kuonekana na uwezo usio na mipaka, ananiletea vitu ambavyo labda vinataka kufanana na vya Mungu.
Na vya Mungu.
Karibu sana.
Jana nafikiri mlirusha tukio la Makitorio kule kwenye machimbo.
Ndio usiku.
Usiku mlirusha hiyo. Walifunikwa. Kuna watu walikufa na wengine wakasalimika. Huo ndio uwezo wa Mungu. Kwa hiyo waliosalimika wanaweza kuelezea uwezo wa Mungu kwamba hakika nimemwona Mungu, tulifunikwa na kifusi lakini mimi nikapona, wengine wamefariki, huo wamekufa. Huo ndio uwezo wa Mungu. Yaani matendo makuu ambayo Mungu anamfanyia mwanadamu anayashuhudia. Imetokea ajali, watu wameumia, wengine wamekufa, mtu akatoka salama. Kwa hiyo huyu mtu anashuhudia matendo na uwezo ukuu wa Mungu. Lakini unaweza kusema kwa nini wengine wafe na wengine wapone?
Usiku.
Sasa hayo ni maamuzi ya Mungu ambaye amemuumba mwanadamu.
Pangiwi.
Hapangiwi, hashurutishwi. Yeye anaamua, nitampa huyu, nitamfufua huyu, nitachukua huyu.
Nitachukua huyu.
Wakati mwingine muda wake umefika, wakati mwingine anaona Mungu kabisa kwamba nikimwacha huyu kwa matendo yake makuu haya aliyofanya, akibaki duniani atakuja kupotea, anamchukua mapema.
Navyorudia mchungaji.
Yaani wakati mwingine Mungu yaani mtu Amemfurahisha Mungu kwa matendo yake. Amefanya mambo makubwa, mambo makubwa. Lakini Mungu anaangalia huku, huyu mtu nikimwacha huko mbele ya safari. Kwa sababu ulimwenguni kuna dhiki nyingi na mambo mengi. Anaweza akajichanganya na wema wake wote huu ukapotea. Nimchukue mapema. Unaona huo ndio uwezo na ukuu wa Mungu. Mungu amekutendea jambo gani? Unajua mwanadamu kila siku anauona ukuu wa Mungu ila hatambui. Umelala ujitambui kabisa. Unaota ndoto labda ulikuwa sehemu yoyote kule, umeamka asubuhi. Huo ndio uwezo wa Mungu. Unajua kuna watu wanasema mimi sijaona muujiza wa Mungu. Muujiza wa Mungu kila, yani unaupata kila kunapokucha.
Yaani umetoka nyumbani kwako, umekuja studio hapa, umekaa naanza kutangaza. Yaani unataka uwezo gani mwingine?
Uwezo gani? Kuna wangapi ambao Mungu amewachukua katika ule usiku wa giza uliopita, lakini Mungu amekuleta asubuhi huko mzima. Huo ni uwezo wa Mungu, sio wa kwako. Hakuna, hujalipa mahala popote. Kwa hiyo watu wajue tu kabisa kwamba uwezo wa Mungu upo kila siku, upo kila wakati. Na mojawapo ya muujiza, mtu akisema mimi sijawahi kutendea muujiza na Mungu, hapana. Kila mmoja anatendewa muujiza na Mungu. Umelala usingizi, ujitambui, asubuhi unaamka, unasikia matukio makubwa. Hapo utasema hakika Mungu amenipendelea.
Unajua huo mfano wa Mungu kukuchukua. Kwa sababu kuna mazingira ambayo hakuna mashaka uwezo wa Mungu uko dhahiri shahiri, uko wazi kwamba wakati mwingine anakuchukua kwa mipango yake mwenyewe.
Ndio.
Anajua mfano huo mzuri sana kwamba Bwana Nyanda akafanya haya, nikimwacha wiki moja mbele huyu atanikana huyu, au ataharibu zaidi, atafuta wema wote huyu, naondoka naye huyu.
Karibu. Atafuta wema wote. Naondoka naye. Wanaobaki wanaanza kusema jamani, kwa nini jamani? Jamani, yani tulikuwa bado tunamhitaji. Mungu ameshamaliza.
Anaitwa Mchungaji Simon Chem kutoka AIC Meko. Tuko naye hapa tunajadiliana naye kwa kina. Oh yeah. Mchungaji leo bana. Aya, mwingine anasema kutoka Moshi, mchungaji ameweka wazi kuwa Mungu ndiye mwenye vyote na mwisho tutarudi kwake. Unakuta mtu ni muumini wa Mungu na hahudhurii kanisani, lakini akitoka anaenda upande wa pili, yani kwa mganga wa kienyeji. Huyu tunamwelewaje? Na mara nyingi hili swali naomba nilijazilizie. Unakuta mfano Makuliga labda anakwenda kanisani Jumatatu, anakwenda Jumapili, kama kuna maombi anakwenda, na fungu la 10 kama lipo anatoa, sadaka anaweka, lakini mtu huyu anaonekana anaishi labda kwa tabu na dhiki kuu, alafu anajikuta Elisha Ndalo labda haendi kanisani, atoe fungu la 10, afanye hivi, lakini anaonekana ni mtu mwenye utajiri wa kutupwa.
Anatoa.
Maana yake nini? Swali la huyu lina maana sana.
Lina maana sana.
Lina maana sana. Maana yake nini? Ni ukuu wa Mungu unapimwa pia na kwa watu wanaomnyenyekea kuwa na uwezo, au unaweza kuwa fukara na ukaendelea.
Sawa.
Unapimaje jambo la namna hii?
Sawa.
Karibu sana mchungaji.
Watu wote duniani ni watu wa Mungu wote.
Haupimi kwa mali.
Yaani mpagani, Mkristo ni watu wa Mungu wote. Na ndio maana mvua inanyesha hata kwa wapagani, kwa waganga wa kienyeji, kwa wachawi, majambazi. Najua linamulika kwa watu wote. Halimuliki tu kwamba huyo ni mchungaji Chemu, ni mtumishi wangu, inyeshe mvua kwenye shamba lake. Hapana, watu wote ni wa Mungu. Lakini ukija kusoma katika Yohana sura ya kwanza mstari wa 12 inasema bali wote waliompokea Yesu Kristo wamefanyika wana wa Mungu. Kwa hiyo inatofautiana sasa. Kwa hiyo waliookoka wanatoka kwenye kundi la watu wa Mungu, wanakuja kwenye kundi la wana wa Mungu. Sasa huyu mtu ambaye hajaokoka, ana mambo mabaya, ana ushirikina, ametajirika, ni mtu wa Mungu. Na kwa sababu ni mtu wa Mungu, Mungu anambarikia.
Kwa
Siku moja anaona kwamba Mungu labda atakuja kuokoka. Ngoja tu niendelee kumbariki.
kwani shetani anaweza kutoa utajiri kwa mtu?
Na shetani utajiri wake ni kwanza hajaumba hata sindano. Kwa hiyo kwa kuwa hajaumba hata sindano.
Kwa Kwa mali zote.
Ni mali ya Bwana. Vitu vyote na vijazavyo ni mali ya Bwana. Kwa hiyo shetani hana kitu, ila anajaribu kuigilizia tu basi. Na ndio maana utajiri wake ni wa muda.
Lakini Yesu wakati anajaribiwa kule, shetani alimwambia kama kweli wewe ni mwana wa Mungu fanya hivi.
Kule nyikani.
Wakati mwingine shetani anaahidi kwamba nitakupa hii yote, nitakupa mimi.
Sawa.
Maana yake nini?
Anaitwa baba wa uongo. Ni baba wa uongo. Na majibu ya Yesu ukiyafuatilia, aliposema kwamba nitakupa vitu vyote hivi, Yesu akajua kwamba hajaumba. Aliyeumba ni mimi. Maana ile Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza, naye neno alikuwepo kwa Mungu, naye Mungu alifanya vitu vyote. Sasa shetani hayuko kule. Sasa ndio maana Yesu alikuwa anacheka tu wakati anamjaribu. Na alipomwambia geuza haya mawe yawe mkate, akamwambia mtu hataishi kwa mkate tu isipokuwa kwa neno la Mungu.
Bali kwa neno la Mungu.
Alipomwambia kwamba jitupe, Mungu atakutumia malaika watakupokea, alijua kwamba nikijitupa hapa ni kweli, ni kweli. Lakini kwa sababu yeye ni Mungu, anamjua ni baba wa uongo, masuala kazi yake ni kuwekea vitego vitego na nini, uchonganishi.
Simjaribu Bwana Mungu wako. Chonganishi.
Basi alimwona kwamba ngoja naye afanye la kwake. Lakini Yesu akiwa nyikani alichokuwa anakusanya ni nguvu. Siku 40 alikuwa amefunga ili kusudi apate nguvu hata akuja kustahimili pale msalaba.
Asingefanya hivyo ingekuwa hatari.
Yaani labda ingekuwa hatari, maana alikuwa amevua mwili wa kibinadamu. Kwa hiyo shetani hana mali kwa kifupi tu, ila mali yote ni ya Mungu, ila yeye anaigilizia. Na kuigilizia kwake ndio maana mtu anaweza kaenda kwa waganga wa kienyeji kutabiriwa habari ya utajiri. Nilienda kuhubiri sehemu moja kule Mbeya. Baada ya kumaliza kuhubiri nikaambiwa kuna mama mmoja anatabiri utajiri. Ukifika pale utoe 50,000 na uvue viatu, eneo lake lina ngozi ukanyage. Nikauliza kuna nini? Ukishakaa anakuuliza unataka nini? Usema sasa mimi nataka utajiri, mimi nataka mamlaka, nataka madaraka, nataka umatu maarufu. Anasema sasa kama ni utajiri, ngoja nimlete mtu wangu aonyeshe unapata utajiri utadumu nao muda gani. Sasa huyo mtu wake anayemsema ni jogoo. Anakuja jogoo amefungwa hirizi humu. Sasa huyo mganga huyo mtabiri huyo anamwaga mahindi. Yale mahindi kwanza kabla hajamwaga mnayahesabu kama ni 20 anamwaga. Sasa yule jogoo anakula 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 akila manne, ina maana utajiri utakaopata miaka 4 ikiisha, kwa heri. Sasa huo ni utajiri. Nisema wala huko sitaki hata kwenda kufanya, yani kwenda kufanya research. Maelezo yenu yanatosha, lakini msiende huko, shetani ni mwongo, hana kitu chochote. Na kupumbaza watu tu wasione mbingu. Maana kazi ya shetani ni watu wasiende mbinguni. Ndio kazi yake. Sasa kwa kifupi tu ni kwamba shetani hana mali yoyote, lakini watu wote duniani ni watu wa Mungu. Wanapookoka wanaitwa wana wa Mungu. Sio umeelewa na Nyanda?
Nimekuelewa vizuri sana.
Kwamba mvua inanyesha hata kwa wachawi. Maana ni watu wa Mungu.
Kwamba mvua inanyesha hata kwenye bati la wachawi.
Pati wachawi. Maana ni watu wake, amewaumba. Alikuwa asubirishia siku moja atakutana na Injili, crusade iko mahala fulani furahisha, mtu atakutana na Yesu ataokoka.
Ataokoka.
Ndio.
Haya bwana. Anasema Obadia Manumbu kutoka Katoro, kwa nini Biblia ni moja, tafsiri ni tofauti na madhehebu ni mengi? Anauliza hivyo. Anasema nipo Kigoma Manyovu. Yesu alipokuwa msalabani watu walikuwepo, walimlilia wakasema, msinililie ninyi na watoto wenu. Alikuwa na maana gani? Nisaidie mchungaji.
Jilieni nyinyi nafsi zenu na watoto wenu.
Jibu.
Nafikiri tumekwisha kujibu hilo, tumeshalijibu.
Tumeshajibu hilo. Anasema mchungaji, naomba unieleweshe, kuna wahubiri wengine wanasema Mungu haui. Je, ni kweli Mungu haui? Anataka kuona ukuu wa Mungu. Yeye anasema ametumia neno kuua.
Kwa huyo kuua, kwa kawaida Mungu haui.
Huyu katumia neno kuua. Mungu anavuna.
Mungu anavuna kilicho chake. Kama kwenye bustani unafika unakuta hili tunda limeiva, anavuna.
Unachukua. Haui.
Yeah, haui.
Na kwa sababu anavuna.
Anavuna kilicho chake.
Na ndio maana kuna ufufuo kama tulio ile mada yetu tumeiweka pembeni. Tutakuja kuangalia.
Tutakuja kuangalia. Na nadhani hiyo mada tashawishika wiki ijayo, Mungu akitutunza, tunaweza tukajaribu kutazama kama kuna ufufuo. Naona watu wengi hata maswali yanaulizwa hapa. Ulivyo, unajua maswali mengi yameibuka ulivyogusa wakati tunazungumzia ukuu wa Mungu, kazungumza unamwombea mtu alafu unampa na kitu kingine.
Na kitu kingine cha mbadala cha kuongezea nguvu ya Mungu.
Kwamba unaongeza nguvu na Mungu unamuongezea nguvu.
Ehe.
Binadamu anaweza kuongeza nguvu ya Mungu.
Hawezi.
Mm.
Mungu anajitosheleza.
Mm.
Hahitaji kuongezewa. Sawa na mwanamke, Bwana Nyanda.
Mm.
Mwanamke hata akivaa tugauni, hata asipoweka kitambaa, sana na mwanamke tu.
Mm. Mm.
Lakini hata akiongezea heleni bado ni mwanamke.
Mm.
Na ndivyo ilivyo Mungu. Yaani Mungu hahitaji kuongezewa, anajitosheleza mwenyewe tu.
Mwenyewe. Okay. Nyanda, mimi niko Moshi Kilimanjaro, nawafuatilia sana kipindi hiki, ni kinanipa mafundisho yananiingia na kutambua Mungu. Mimi anaitwa Deo, anasema amina sana mchungaji, ubarikiwe. Na we mchungaji umenifurahisha sana, nitakuja kanisani kwako.
Na karibu sana.
Anasema mchungaji ni mwazi na mkweli. Anamkataa shetani hadharani, lakini ajue shetani anazo nguvu pia. Anasema shetani pia anazo nguvu, ndio maana nadhani tunasali na kuomba.
Nguvu za shetani zina muda.
Mm.
Sio alfa na omega. Nguvu za shetani ni za muda.
Mm.
Na ndio maana shetani ndio anaweza kaingia kwenye moto, lakini bado hiyo ni ya muda tu.
Anayo hukumu yake kabisa.
Yeye alisha.
Nadhani ndio kitu pekee kilicho chenye hukumu tayari tayari ambayo kinafahamu na hukumu yake.
Unajua Bwana Nyanda, labda hapo nieleze kidogo.
Ndio.
Unajua shetani alikuwa ni malaika mkuu kule mbinguni.
Mm.
Alikuwa karibu sana Mungu.
Mm.
Kwa kuwa alikuwa karibu sana Mungu, alipoasi akatupwa, kuna element zilibakia ndani yake.
Mm-hmm. Mungu akutoa nguvu zile.
Kuna element zilibakia. Ndio maana sasa hizo wanadamu zinawachanganya.
Mm.
Wanaona tunamwona kama shetani ana uwezo, lakini kuna element tu alitoka nazo, lakini ni za muda, sio za kudumu.
Mm. Mm. Na kitendo hicho cha kuasi na akatupwa kinazidi kuonyesha Mungu kwamba si mwenye chuki na hasira dhidi ya mtu.
Ndio.
Aliweza kumuondoa tu, angeweza kumfanya chochote wakati ule ule.
Chochote tu. Wakati Mungu ni wa neema na rehema.
Mm. Mm.
Ana rehemu maelfu maelfu. Sio mwepesi wa hasira.
Mm. Lakini mwenye wivu.
Lakini mwenyewe yupo anawapatiliza watu wana na maovu yao.
Mm. Lakini anawako hasira pia.
Hakuna wakati anawaka hasira.
Anawako hasira. Nadhani Biblia kuna sehemu inasema anawako hasira.
Itazame ile safari ya wana wa Israeli kwenda Misri, nani kule Kanani.
Mm. Mm.
Na huko njiani kulikuwa inawaka hasira. Anatulizwa na kina Musa.
Kwamba huko njiani kulikuwa kuna ujinga ujinga unafanyika pale.
Kuna mwingi mwingi tu.
Mungu akataka kuwako hasira wakati mwingine.
Unakumbuka alipowavusha katika bahari ya Shamu.
Mm, mm.
Wamefika kwenye bahari ya Shamu, sawa?
Mm, mm.
Mbele bahari, kulia na kushoto milima, nyuma wanaona Farao anakuja.
Mm.
Hiyo ni Kutoka sura 14.
Mhm.
Mtazamaji na msikilizaji asome pale aone. Hapo ndipo kuwa Mungu mara ya pili ulianza kuonekana. Ulionekana kule Misri alipowapiga wana wa Misri, kila mzaliwa wa kwanza kukawa na kilio.
Mm. Mm. Mm.
Si wakatoka. Walipofika pale kuwa Mungu alitaka kutengeneza, kukarabati yani akili zao.
Mm. Mm. Kujua kwamba hana mipaka.
Na ndio maana wakaanza kulia, wanamwambia Musa, ulitutoa Misri, hakuna makaburi ya kutuzika.
Mm.
Unatuleta hapa. Kutoka sura 14 yote inaelezea.
Mm.
Lakini Musa aliwaambia, nyamazeni kimya muone Mungu atakavyowatendea.
Mm.
Hawa Misri mnaonea hamtawaona.
Mm.
Anaambiwa inua mkono wako.
Mm.
Unajua kuna hapo tunakoseaga wakati mwingine tunasema aliambiwa alipiga maji.
Mm.
Musa akiwa pale kwenye bahari ya Shamu mbele, aliinua tu fimbo.
Mm. Hakupiga maji.
Hakupiga maji. Alipoinua tu fimbo ikagawanyika, wakapita.
Maji akachana.
Walipopita wala hawajajiuliza mhandisi katoka wapi hapa? Engineer yuko wapi?
Kwamba inawezekanaje?
Hawakujiuliza. Walitumbukia tu mle ndani.
Mm.
Watatoka. Wakafika ng'ambo. Hawa nao wanafuatilia, wanaona ile barabara, wanaona maji yametindika. Hawajajiuliza na wale wa Misri. Nao wanatumbukia. Musa anaambiwa na Mungu, piga maji. Kwa hiyo unaona sasa, mwanzoni aliinua, alipiga, alipopiga yakasogeleana yote, yakawameza.
Alinyanyua. Mwishoni akaambiwa piga maji. Mm. Yakarudi. Mm.
Ukisoma Kutoka 15 wakaanza kuimba. Kuna dada moja anaitwa Miriam, dada yake na Musa, wakaanza kuimba na kusifu ukuu wa Mungu, wakaanza kuona pale.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kumbe mbele ya safari kule wakaanza kujichanganya kama ulivyokuwa unauliza.
Mm.
Hasira ya Mungu ikawa inawaka.
Inawaka.
Musa, hawa watu ni watu wa namna gani? Misri nimefanya hivi, kwenye bahari ya Shamu nimefanya hivi.
Hiyo Inakuwaje?
Musa anasema, Baba, wahurumie, ukiwamaliza hawa watu watasema aliwatoa Misri, kumbe akawaue wote.
Mm. Mm. Mm.
Na ndivyo ilivyo leo.
Mm.
Yesu yuko katikati yetu.
Mm.
Hasira ya Mungu inapowaka kwangu, Yesu anatuliza ghadhabu ya Mungu. Na ndio maana ya msalaba. Na ndio maana ile damu ilimwagika pale msalabani kuturehemu. Kwa nafikiri kwa swali hilo limesimama hivyo.
Mm. Mm. Visa na mahadithi na matukio ya katika Biblia yanatoa ushahidi wa wazi uwezo wa Mungu hauna mipaka.
Uwezo wa Mungu hauna mipaka.
Akachukua fimbo Musa wakati ule, ile wale yule naye akaita fimbo ya wachawi wake, nyoka akapiga akageuka nyoka, naye kuonyesha ukuu wa Mungu, nyoka wa Musa akawameza wale.
Kuwa Mungu anameza wale wote, halafu na tumbo halipanuki,
Yule Farao yule naye anabishana yule, akaja mapigo yale.
haliongezeki. Unaona hiyo?
Pigo la kwanza, pigo la pili, la tatu, la nne, mpaka livo.
Mpaka lile la tisa. La tisa akatikisa kidogo, hamna.
Mm. Mm.
La 10 akasalimu amri.
Mm.
Kila mji mzaliwa wa kwanza.
Mm.
Mimi sasa bwana Nyanda ni wangapi kuzaliwa kwenu? Ni mzaliwa wa kwanza.
Tunasema kama mzaliwa wa kwanza, maana yake ni kwamba maana yake ungeondoka.
Ungekuwa Misri ungeondoka, kama ungekuwa kwenye Misri.
Baadaye maji yalibadilika kwanza,
Yanabadilika, yanakuwa damu.
kuwa damu. Lakini huyu mtu bado akawa anabisha, anaona kama, kwa sababu kuna wakati alikuwa anakiri, anakubali kwamba bana, sasa nimekubali.
Nimekubali.
Akiondoka anaendelea na msimamo.
Anaendelea. Kama leo hivi.
Mungu analeta pigo jingine.
Sawa na leo watu, kuna kipindi watu kabisa akitendewa jambo anaona hakika huyo ni Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Muda kidogo ukipita anajichanganya tena. Na ndivyo ilivyokuwa kama pale. Lakini kwa Mungu unabakia uko pale pale.
Mm. Mm.
Mungu ni yule yule jana leo hata na milele, habadiliki.
Mm. Visa hivi vya kwenye Biblia viko wazi kabisa, vinaonyesha uwezo wa Mungu hauna mipaka.
Kabisa viko wazi. Hauna mipaka.
Lakini Mungu ana uwezo wa kusamehe, anasamehe na ana uwezo wa kuvumilia, lakini anawako hasira pia.
Anaweza kusamehe. Wa kuvumilia. Wako hasira pia.
Sasa tunafanyaje kutowasha hasira za Mungu? Ni kufanyaje?
Ni kutenda matendo ambayo yanampendeza yeye.
Mm, mm,
Yasiyomchukiza.
mm,
Na kuomba toba. Kuna mmoja aliuliza habari ya toba.
mm,
Toba inarejesha nyuma hasira ya Mungu. Toba peke yake.
mm, mm.
Lakini yani hasira ya Mungu haiwezi kurejeshwa na pesa. Hata ungetoa trilioni, hasira ya Mungu iko pale pale. Mpaka kwanza toba ije, msamaha.
Haya, nasema Nyanda unanifurahisha bana kidogo, na uko vizuri kwenye Biblia eh?
Na pia hata mimi naona Nyanda uko vizuri.
Mchungaji bana, kama mchungaji kasema basi.
Sawa kabisa.
Huyu naye ananiambia Nyanda bana uko vizuri sana. Haya, asante sana bana. Nasema naitwa Sam kutoka Iringa. Je, kwa nini Wasabato hawana Christmas? Hiyo ni mada nyingine, tukija siku nyingine tuongea.
Mada nyingine.
Naitwa Mama Jokes, natoka Mwanza Magu, mtaa wa Ndagalu. Nakushukuru sana mchungaji, umeongeza uelewa zaidi kuona ukuu wa Mungu hauna mipaka. Ubarikiwe sana. Alois Nyanda, unanifurahisha sana namna ambavyo unarejea matukio katika Biblia. Unaonekana ni msomaji mzuri wa Biblia. Asante sana, huu ni uwezo wa Mungu, sio mimi. Ni kweli anavyosema Bwana mchungaji, kwani siku zote Mungu anawatakia viumbe vyake mwisho mwema na kuzingatia maisha ya kheri ni ya milele.
Ndio.
Naitwa Ali wa Zanzibar.
Sawa.
Haya, asante sana. Anasema mimi ni Muislamu lakini mchungaji ananifurahisha sana. Kusema ukweli ndicho ambacho tunataka wote. Kwa mfano anavyosema sisi wote ni wana wa Mungu, hakuna haja ya malumbano. Haya, mwingine anasema hivyo, anasema Nyanda, ninawapata vizuri sana, hakika mafundisho ya mchungaji ni mazuri sana, niko Bunju usalama Dar es Salaam.
Sawa kabisa.
Anaitwa Robert Mabula. Haya, asante sana. Anasema sisi wote ni wamoja, mchungaji anavyosema ni kweli. Ukisoma Mwanzo vizuri utagundua dini zimeanzia kwenye ukoo mmoja tu, baadaye ulikuja kutawanyika. Anamrifaa Ibrahimu hapa.
Sawa, sisi ni wana wa Ibrahimu.
Kwa hiyo maana yake wote kule Kaini, Akaenda huku, Hajiri naye alizaa Ismaili, wakatawanyika wakaenda wakasambaa huko, mmoja akaenda kwa sababu Hajiri alikuwa ni kijakazi anatoka katika mataifa
Huku na huku. Kasambaa. Mtoto mmoja kazi. Na ndio maana vita ya Palestina na Waisraeli. Lakini wote ni wa baba mmoja.
Wote wa baba mmoja.
Wanatofautiana tu mama. Basi.
Lakini chanzo chao ni kimoja.
Kimoja tu.
Huyu mmoja alikuwa mzaliwa wa Ibrahimu kijakazi, mwingine anakuja huku, akaenda wakatawanyika wawili, huyu akaenda huku akaenda huku, lakini sosi yao ni baba yao mmoja.
Wakatawanyika. Baba yao. Na watu waliahidiwa baraka.
Wote.
Wote.
Japo kuna mjadala mkubwa sana nani alipaswa kutolewa sadaka wa kwanza, ni huyu au huyu.
Au huyo.
Itakuja kuwa na mjadala huo siku moja kwamba mtoto wa kwanza wa Ibrahimu ni yupi ambaye alipaswa kutolewa, kwa sababu wa kwanza akiona wengine wanasema bana ni huyu wa Hajiri bana, mwingine anasema ni huyu wa Sara bana, ni nani?
Sawa. Sawa kabisa. Toa sadaka. Ndoa Sara. Hapo kuna kitu cha ahadi.
Kuna mjadala hapa mkubwa
Kuna mjadala hapo maana ambaye anataka kutolewa sadaka ni yule mtoto wa ahadi.
wa ahadi.
Waashiri hakuwa na ahadi. Ni ukata tamaa kwa mwanadamu. Ndio uwezo wa Mungu. Anaona huyu Sara. Jina lake alikuwa anaitwa Sarai kabla hajabadilishwa. Sasa amekawia kupata mtoto. Anaamua kumwacha Mungu. Anaona kwamba nguvu za Mungu hazipo. Tena mshawishi mume wake.
Nenda kwa Hajiri hapa.
Nenda kwa Hajiri tupate angalau mlisi. Anafanya hivyo Ibrahimu, lakini baadaye Mungu anakuja kumtokea. Anampa ahadi kwamba atakaye miliki na kutawala ni yule atakayetoka katika kiuno chako. Kwa hiyo Isaka ni wa ahadi. Lakini Ishmaeli hakuwa wa ahadi. Hiyo ni mada nyingine.
Takuja kwenye huo mjadala siku moja, tutajadili haya.
Hayo
Na kujadili haya yana maana yake, maana yake kutoa ufahamu, kuruhusu ufahamu wa watu, lakini pia kuepusha tafsiri zenye nia ya upotoshaji wakati mwingine, kwa sababu Biblia iko wazi.
yanatupanua ufahamu. Ndio. Ndio. Ya upotoshaji. Ndio. Biblia iko wazi.
Inahitaji watu waliosoma na wanaoielewa waweze kufafanua, kwa sababu mimi naamini kwamba hata hii Biblia hata wakati inaandikwa imeandikwa kwa ushahidi wa wazi na Mungu mwenyewe.
Ndio.
Maana matukio yako wazi kuanzia kuandishwa wa Injili nenda kwa Zaburi yenyewe mpaka kwa Agano.
Sawa kabisa. Yako wazi. Mpaka kwa Agano Jipya pale.
Maana yake Agano lile liko wazi kwamba lilianzia wapi, alikuwaje mpaka inashuka na mambo mengine.
Liko wazi. Sawa sawa.
Kwa hiyo tutakuja siku moja kuwa na mjadala huo mchungaji.
Sawa kabisa.
Ngoja nisome maoni hapa kisha tuendelee. Saa 2:45. Tuko hapa mpaka saa 3. Niko na mchungaji Simon Chemi ambaye ni mchungaji kutoka kanisa la AIC Meko. Tunajadiliana naye hapa kwa kina. Ngoja nisome angalau maoni tena ili nani nyinyi muwe sehemu ya mjadala huu. Anasema mtumishi Mungu yupo. Unaongeleaje hawa manabii wa kukanyagisha watu mafuta? Tumesema tutakuwa na mjadala huo. Mwingine anasema naitwa Mlungi Chibidu wa Morogoro Malinyi, kwa mchungaji huyu nimebarikiwa sana. Mleteni mchungaji mara kwa mara, huyu ni mmoja kati ya wachungaji walionyooka sana.
Amina, amina.
Haya, anasema utamtambuaje nabii wa uongo? Maana tunashuhudia miujiza mingi ya manabii wa sasa. Je, utawatambuaje wa ukweli? Maana yake kwenye hilo ukuu wa Mungu sasa. Ndio maana swali langu nimeliuliza hili swali kama mara tatu hivi. Tunajuaje? Kwa sababu shetani naye ni bingwa.
Bingwa.
Naye na ubingwa wake. Anaweza akaingia hapo ukadhani huyu ndiye. Kumbe siye.
Kumbe si.
Matendo gani sasa yakifanyika?
Lakini pale Bwana Nyanda ni rahisi sana. Tumesema kwamba mkuu ni muweza wa mambo yote, ni Alfa na Omega. Huyu mtu kama anaongezea na kitu kingine, mafuta, chumvi, bendera, nini, picha, kalamu, kokoto, mifagio. Kuna mahala walishusha mifagio. Mifagio. Sasa kama mtu anaongezea hivyo vitu, moja kwa moja, wala huna haja ya kwenda kwa askofu wala kwa nani kuuliza wala kwa Nyanda. Unajua kabisa kwamba huyu ni nabii wa uongo. Hamtegemei Mungu uwezo wake. Tunataka tu mtu ambaye anamshirikisha Mungu mahitaji yote bila kuongeza kitu chochote. Huyo ndio tutatambua kabisa kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu, haongezei kitu kingine mbadala.
Kokoto. Mchungaji. Haya, wengine anasema kwa hiyo kwa maana hiyo haturuhusiwi kutumia dawa za aina yoyote. Hapana, mchungaji hajasema hivyo. Kwa maana dawa za hospitali anamaanisha. Mchungaji hajasema hivyo. Na Amka na TumsifuMungu haijasema hivyo.
Sawa.
Haijasema hivyo kwa maana ya kwamba watu wasitumie dawa hata unapoumwa.
Dawa.
Hapana. Mchungaji, umesema hivyo?
Mimi sijasema.
Hujasema hivyo. Watu watumie dawa zinapostahili.
Watu watumie dawa.
Watumie dawa unapoumwa.
Sasa wanapoumwa
Haya, mwingine anasema mimi kutoka Tanga, askofu mchungaji. Okay, nilirudia message ambayo anasema mbona Biblia ni moja lakini makanisa ni mengi? Huyu anajaribu ili swali mara ya tatu analirudia.
labda tumsaidie.
Hebu naomba tafadhali, tafadhali.
Biblia moja, makanisa ni mengi. Yaani sawa tu. Makanisa yako mengi, lakini Biblia ni ile ile moja.
Sasa nauliza kwa nini?
Hii ni kwa sababu ya huduma. Hiyo ndio sababu yake kubwa tu. Ni huduma iwasogelee watu, ili mtu asije akasema kwamba kwa kweli mimi eneo letu hapakuwa na kanisa. Na ndio maana sasa makanisa yamesambaa kila sehemu. Lakini watumie Biblia. Wasipotumia Biblia, hilo kanisa ni feki, sio la kutoka kwa Mungu.
Na ndio maana hata Mungu angeweza tu kuamua kumleta labda Ibrahim peke yake tu, akasema dunia yote iwe kwa Ibrahim tu, lakini wasa kina Musa, kina Daudi, Ayubu, kuna watu wengi wamekuja kuonyesha ushahidi huo.
Peke yake tu. Iwe kwa Ibrahim. Ehe. Ndio. Ushahidi. Bwana, hatuna duka moja, sio maduka mengi tu. Hiyo ni kumsogezea mtu huduma.
Lakini mchele ni ule ule. Kwa nini duka yawe mengi?
Ni ule ule tu. Yako mengi. Na dini ni zile zile.
Kwa hiyo manake huduma
Tumesogezewa huduma tu. Lakini huduma zile tuzipime.
ipimwe.
Zipime tu zile huduma.
Usije ukaenda ukalipia kilo moja ya mchele 2000 huku ukapewa debe kilo 2000. Lazima ushtuke.
Lazima ushtuke. Kweli.
Kwamba inakuwaje yani debe la ninunue mchele debe 2000?
2000 lazima ujiulize kuna nini hapo?
Asante sana. Hongera sana mchungaji kwa maoni hayo ya uelewa mkubwa katika Biblia. Anasema mimi naitwa Jenda Masunga, niko Katavi. Siku halisi ya kukusanyika na kumwabudu Mungu ni siku ipi kati ya Jumamosi au Jumapili? Huyu anasema hivyo. Anasema Mungu hana mipaka, Alois Nyanda, na hilo lazima lifahamike, na hana muda maalum. Anakuja wakati wowote, usiku, mchana, asubuhi, na hakuna wasaa maalum uliopangwa kumuomba. Unamuomba wakati wote unavyodhani una mahitaji yako.
Ndio. Sawa kabisa. Hiyo iko vizuri. Iko sahihi.
Kwa hiyo hamnaga cha kusema mimi bana nitasali Jumapili tu. Au unaweza ukamwata ukasali Jumatatu ukiwa nyumbani, siku zote za Mungu.
Siku zote ni za Mungu na masaa yote ni ya Mungu. Na ndio maana Biblia inasema kwamba ombeni bila kukoma, alisema Yesu. Sasa kwa maana gani? Tuombe wakati wote unaotufaa na hata usiotufaa.
Okay. Mchungaji, mimi nataka kukamilisha mjadala mimi na wewe na Makuliga leo atatuacha na kibao kimoja kizuri sana cha Gloria Muliro. Yeye anazungumzia mule ndani namna ambavyo Mungu ana uwezo wa kurejesha siku zako zilizopotezwa na shetani.
Na shetani. Sawa.
Anajaribu kuonyesha Mungu unaweza kudhani amekuacha. Wimbo mzuri sana. Unaweza kudhani amekuacha.
Sawa.
Unaweza ukapata mateso ndani ya miaka 5 10, lakini siku moja akarejesha furaha ya miaka 10 ulioteseka, kama alivyofanya kwa Ayubu.
Ulioteseka. Sawa sawa.
Wimbo mzuri sana. Tutakuja kuaga na huo na mchungaji pengine tumalize sasa mimi na wewe kwenye mjadala wangu hapa kwa kusema maombi yanaweza kutufanya tujue uwepo wa Mungu, ukuu wa Mungu, au kwa sababu mwanzoni umejaribu kusema hapa kwamba sisi wote ni wa Mungu, mpagani, mtu anayesali, mwizi, dokozi, wote ni watu wa Mungu.
Sawa. Ni watu wa Mungu.
Sasa binafsi nautambua uwezo wa Mungu kwa kufanyaje? Kwa kusali tu ama kuna matendo mengine? Kujua mipaka ya Mungu hii kwamba ili nami angalau nipate kufunuliwa kujua huu ni uwezo wa Mungu. Tunapaswa kufanya nini? Ni kutoa fungu la 10 mchungaji? Ni kusali tu? Ni kufanyaje?
Kitu cha kwanza kabisa ni kumpa Yesu maisha yako. Mtu aokoke. Mtu akishaokoka anasajiliwa katika kile kitabu cha watakatifu wa Mungu. Na akishasajiliwa amekuwa mwana wa Mungu. Sasa afanye nini? Ni kuishi maisha ya utauwa, maisha ya utakatifu, maisha ya kumpendeza Mungu. Maana maisha ya dhambi huwezi ukauona ukuu wa Mungu. Lakini maisha ya utakatifu na maisha ya ukuu wa Mungu utaendelea kumwona Mungu. Hapa ukisoma Ezekiel 37 Sitaisoma sasa, lakini nasema mkono, Ezekia 37 ule mstari wa kwanza mpaka wa 14 unasema, mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana. Labda nisome hapo Bwana Nyanda.
Karibu sana, karibu sana.
Akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika yule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nasikia Bwana Nyanda swali hilo. Ehe. Nami nikajibu, Bwana Mungu, wewe wajua. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu, na kuwafunika ngozi, na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Basi nikatoa unabii kama alivyoniamuru Bwana. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu, na tazama, tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana, mfupa kwa mfupa wa mwenziwe. Nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa nyingi juu ya nyama ikatokea juu yake, ngozi ikafunika juu yake, lakini hakuwa pumzi ndani yake. Anaendelea, anamalizia, ndipo akaniambia, tabiri, utabirie upepo mwanadamu, ukauambie upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande nne za dunia, e pumzi, ukawapuuzie hawa waliouawa wapate kuishi. Basi nikatabiri kama alivyoniamuru, pumzi ikawaingia wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno. Kisha akaniambia, mwanadamu, mifupa hii ni nyumba yote ya Israeli. Nilijaribu kusoma hapa ambapo nitakwenda kuhitimisha na maombi. Ina maana ya kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu Hezekia, nabii mkubwa. Kuna manabii wakubwa na wadogo.
Wadogo.
Wakubwa ni wale waliandika sura chache, kama akina Yoeli ana sura 3. Kuna wengine ana sura 5. Huyu ana sura karibu 40 na kitu. Kuna akina Isaya wana sura 66. Hao ni manabii wakubwa. Sasa katika ndoto, katika maono, anapelekwa na Mungu, anaona bonde kubwa limejaa mifupa mikavu. Anaambiwa tabiri. Lakini aliulizwa swali alilouliza mwanzoni, je, mifupa hii inaweza ikaishi? Akasema, Bwana wajua. Akaambiwa tabiri. Alipotabiri nyama zikaja, lakini zikabaki zimelala, hakuna pumzi. Akaambiwa tabiri upepo. Akatabiri upepo ukaja. Yaani maana yake kwamba pumzi hai ikaingia ndani yao. Maana yake nini? Kuna watu, Mr. Nyanda, wanaona matatizo walionao kama mifupa mikavu, yaani kana kwamba haiwezekani, lakini inawezekana kwa kumuita Mungu. Aliambiwa tabiri, ita upepo, njoo. Na ndilo mwishoni tunakwenda kufanya maombi. Ni mambo yapi ambayo mtu ameyaona ni kama mifupa mikavu, anaona kama Mungu amemwacha, anaona kama kuna ukuta mbele yake. Nitaka kutoa hiyo kuonyesha ukuu na uweza wa Mungu.
Kwa kumaliza, asante sana. Uwezo wa Mungu. Naomba mchungaji tutumie fursa hii angalau tujikabidhi tena wakati tunamaliza kwa Mungu.
Ndio tunamaliza, ndio, alafu tusikilize wimbo sawa sawa.
Tumeanza kwa maombi, tunamaliza kwa maombi. Asante sana.
Wewe uliokuwa unasikiliza na kufuatilia kipindi hiki, kama ni mara yako ya kwanza, tufuatishe na maneno haya ili uunganike pamoja na watakatifu wa Bwana. Sema, Bwana Mungu, naja kwako, najikabidhi maisha yangu kwako. Kuanzia leo uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ulifute na jina langu katika vitabu vya hukumu, uliandika jina langu katika kitabu cha uzima. Natangaza kuokoka siku ya leo, unifanye kuwa mtoto wako katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen. Na kama umesema sala hii, umefuatana pamoja na mimi, hongera sana kwa kuokoka. Na sasa nakwenda kuomba kwa ajili yako wewe ambaye una shida, wewe ambaye una tatizo. Napokuwa naomba, mwambie Mungu nini shida yako, nini hitaji lako. Nakwenda kuomba sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, nakushukuru kwa ajili ya kipindi kizuri ambacho Bwana mtumishi wako Nyanda tumekuwa pamoja naye. Lakini watu wengi wamesikiliza kipindi hiki na kukitazama. Na sasa Baba, naleta mahitaji ya watakatifu wako mbele yako. Wanao mahitaji mbalimbali, wanazo shida mbalimbali, na wengine wamekata tamaa, wengine ni wagonjwa vitandani, wengine wamepimwa imeonekana kwamba ugonjwa huu haiwezekani, wengine wamerudishwa majumbani madaktari. Bwana, nakuita Mungu mwenye uwezo, kama ambavyo ulimwambia Ezekieli, tabiri, Na mimi sasa naita Bwana kwa watu hawa ambao Bwana wanazo shida mbalimbali. Bwana, kutana mahitaji yao, ili kwamba Mungu kila mmoja ukamhudumia sawa na hitaji lake, na ili ijulikane kwamba Mungu huna mipaka, Mungu una uwezo na mamlaka. Kutana na mahitaji ya huyo mama, kutana na hitaji la huyo baba, kutana na hitaji la huyo kijana, akakutana wewe ili akashuhudie matendo yako makuu. Mungu, ninaamini neno lako ulituma, ulitume sasa kila sehemu likamfikie kila mmoja mwenye hitaji. Pokea sifa, heshima na utukufu kwa kuwa stahili, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Na Mungu akubariki sana.
Amen. Amen. Asante sana mchungaji.
Amina, amina.
Asante sana. Nakushukuru sana kwa katika mazingira haya. Okay. Okay, sawa, tutaungana Dar es Salaam katika kanisa la IFAT ambako tutakuwa pia live huko, wakati hatujaungana moja kwa moja kwa dakika moja.
Namba. Wape namba.
Ulikuwa unataka namba yako mchungaji?
Labda watazamaji kama atakuwa na hitaji la ushauri, namba yangu ni 0754 44 09 08 kwa hitaji lolote, ushauri, kwa kutumia namba hiyo.
Sawa, kwa haraka haraka kidogo. Asante sana.
Amina.
Kwa niaba ya timu nzima hatuna la ziada hapa. Amka na TumsifuMungu. Emmanuel Makuliga na Elisha Ndalo, mimi ni mwenyekiti wa mjadala huu tulikuwepo hapa, naitwa Alois Nyanda. Tutakie Jumapili njema. Mungu awatunze.